Mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo, kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea kwa hivi leo, kwa maana ya kutangazwa kwa vilabu 10 ambavyo vinagombea katika kile kinyang'anyiro cha klabu mojawapo kutangazwa kuwa ni klabu ya mwaka kwa upande wa wanaume. Vilabu hivyo vinavyogombea nafasi hiyo ni CR Belouizdad, USM Alger, ASEC Mimosas, Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Athletic Club, Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants, Esperance de Tunis, lakini na klabu ya Yanga Africans. Hivyo ni vilabu 10 vinavyochuana kupata klabu bora ya mwaka. Tanzania ametokea mwakilishi mmoja kwa maana ya Yanga Africans na Simba katupwa nje katika kinyang'anyiro hilo. Nini maoni yako juu ya kutangazwa kwa vilabu hivi 10? Je, Yanga anaweza kushinda na kuwa klabu mojawapo au klabu ya mwaka ambayo imefanya vizuri katika michuano ya African Confederation Cup kwa maana ya ligi ya shirikisho barani Afrika? Je, Yanga atashinda katika kinyang'anyiro hicho au nini kitatokea? Toa maoni yako kuhusu taarifa hii iliyotolewa na CAF katika tuzo hizo zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu. Asante na salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Bye bye kwa wakati huu.